Ndugu wahitimu, ni matumaini yangu kwa mafunzo haya yamewawezesha kutambua mambo na viashiria vinavyoweza kuhatarisha usalama wa taifa letu. Kila mshiriki anafahamu masuala ambayo asipoyazingatia kwa makini atahatarisha usalama wa taifa kwa ujumla. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya mliyoyapata yatakwenda kubadilisha kasi ya utendaji kazi wenu, uwajibikaji, nidhamu na kuongeza kiwango cha uzalendo mlichonacho pamoja na wale wote tunaowasimamia. Serikali ina matumaini makubwa kwamba mafunzo haya yatasaidia kuleta fikra za kimkakati ambazo zitakuwa chachu ya mapinduzi ya kimaendeleo kwa taifa letu na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Rai yangu kwenu, mwende mkaoneshe utofauti katika utendaji wenu ili wenzenu wakajifunze mazuri kutoka kwenu na muwe mabalozi wazuri katika ngazi zenu za kiutendaji. Serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zinategemea mambo makubwa sana kutoka kwenu. Malengo ya taifa letu ni kuwa nchi ya viwanda na yenye uchumi wa kati na wa juu. Malengo haya hayawezi kufikiwa tusipokuwa na nidhamu ya ukusanyaji wa kodi na matumizi mazuri ya fedha za serikali. Hivyo sote tukawe mabalozi wazuri katika kuhakikisha haya yanafanikiwa.